Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi Zanzibar ZAECA imewapandisha mahakamani wahasibu wawili wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi pamoja na wakurugenzi wa kampuni mbili tofauti kwa kosa la ubadhirifu wa fedha zaidi ya bilioni 1 fedha za Kitanzania. Akitoa ufafanuzi wa ubadhirifu wa fedha hizo, mkurugenzi mkuu wa ZAECA Ali Abdallah Ali amesema watuhumiwa hao ni pamoja na Mohamed Musa Usi, mhasibu mkuu Isa Barakati Abdallah, msaidizi mhasibu mkuu Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, Saidi Shahabani, mkurugenzi wa kampuni ya Skirafu Investment and Engineering Limited na Asasi Construction Limited, na Suleiman Hamadi Rashid ambaye ni mmiliki wa kampuni ya She Trade and Fumigation.
Leo hii tarehe 19 mwezi wa 9 nimewafikisha mahakamani watuhumiwa tofauti wakituhumiwa na kesi mbalimbali zinazohusu rushwa na uhujumu uchumi. Watuhumiwa hao wamefunguliwa kesi tofauti, ambapo kesi hizo zimefunguliwa katika Mahakama Kuu ya Zanzibar iliyopo Tunguu chini ya majaji tofauti wa mahakama hiyo. Kesi hizo na watuhumiwa hao ni kama ifuatavyo. Kesi ya kwanza, kesi inayohusu kutoka ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali. Hawa ni wafanyakazi wa ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kesi hiyo inahusisha watuhumiwa wafuatao. Wa kwanza, ndugu Isa Ramadhan Senga ambaye ni afisa manunuzi wa ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali, na wa pili ni ndugu Fadhil Ali Hassan ambaye ni afisa mtakwimu katika ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali. Watuhumiwa hao wote kwa pamoja wameshtakiwa kwa kosa la ubadhirifu wa mali na mapato kinyume na kifungu cha 42(1) a pamoja na kifungu cha 60 kifungu kidogo cha kwanza 1, 2 na a na kifungu cha 61 cha sheria hiyo ya mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi Zanzibar. Washtakiwa hao bila halali walijipatia jumla ya shilingi za Kitanzania milioni 51,300,000, fedha ambazo zilikuwa kwa ajili ya kutoa huduma ya usafiri katika mradi wa afya na wa mama na watoto. Kesi ya pili inahusu wahasibu wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Watuhumiwa hao ni wa kwanza ni ndugu Mohamed Musa Usi ambaye ni mhasibu mkuu wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi. Wa pili ni Isa Barakat Abdalla ambaye ni msaidizi mhasibu mkuu wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi. Wa tatu ni Said Shaban Mintinga ambaye ni mkurugenzi wa kampuni ya S Faru Investment and Engineering Limited na kampuni ya SAS Constructions Limited. Na mshtakiwa wa mwisho ni Suleiman Hamad Rashid ambaye ni mmiliki wa kampuni ya SH Traders and Fumigation. Watuhumiwa wote hao kwa pamoja wameshtakiwa kwa kosa la ubadhirifu wa mali na mapato kinyume na kifungu cha 42 kifungu kidogo cha kwanza a pamoja na kifungu cha 42 kifungu kidogo cha pili a mabano 3 na matumizi mabaya ya ofisi kinyume na kifungu cha 53 vya sheria namba 1 ya mwaka 2012 Sheria ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi Zanzibar. Washtakiwa hao wote wamefanya ubadhirifu wa jumla ya shilingi za Tanzania bilioni 1 milioni 335 laki 7 30,534 kwa kutengeneza miradi hewa ya maendeleo ya serikali kwa kujipatia fedha hizo.
Aidha, mkurugenzi huyo amewataja washtakiwa wanne kwa kosa la kughushi dola za Kimarekani pamoja na euro.
Watuhumiwa katika kesi hiyo ni kama ifuatavyo. Mtuhumiwa wa kwanza ni Hatibu Amer Haji, wa pili Feruz Omar Hamis na watatu Abubakar Hamis Bakari, na mshtakiwa wa mwisho ni Ali Omar Ahmed. Watuhumiwa hawa ambao wote kwa pamoja wameshtakiwa kwa kosa la kughushi fedha dola za Kimarekani milioni 800 na euro 100 kinyume na kifungu cha 51 na kifungu 61 vya sheria namba 1 ya mwaka 2012 ambayo ni sheria ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi Zanzibar.
Akitaja kesi nyingine ni pamoja na kesi inayohusu wizi bodi ya mapato ZRB ambapo washtakiwa walijipatia zaidi ya milioni 200 fedha za Kitanzania na kesi inayohusu ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali wizi zaidi ya milioni 50 pesa za Kitanzania.
Watuhumiwa hao ni kama ifuatavyo. Wa kwanza ni Kasim Idrisa Musa ambaye ni meneja wa kitengo cha mapato ZRB. Wa pili ni Abdulatif Abdallah Waziri ambaye ni afisa tehama wa bodi ya mapato Zanzibar. Wa tatu Asia Abdulsalam Hussein ambaye ni mkuu wa kitengo cha mapato ZRB. Na wanne Aisha Yusuf Saidi, pamoja na watano ni Fatuma Kombo Muhammad. Watuhumiwa hao wote kwa pamoja wameshtakiwa kwa kosa la kutumia vibaya mali kinyume na kifungu cha 43 na matumizi mabaya ya ofisi kinyume na kifungu cha 53 cha sheria namba 1 ya mwaka 2012 ambayo ni sheria ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi Zanzibar. Washtakiwa hao walijipatia jumla ya shilingi za Kitanzania milioni 278 laki 4 na 69 elfu 668 na senti 68 pamoja na dola za Marekani 103,817 na senti 72. Watuhumiwa hao walifanya makosa hayo kwa kuchezea mfumo wa ukusanyaji wa kodi kitaalamu unaitwa Z-Tax, kwa kutoa risiti ambazo fedha zake hazikuingia katika nambari na hesabu za Bodi ya Mapato Zanzibar. Kijumla kesi zote hizi watuhumiwa wamekana makosa yao na zimepangwa kwa tarehe tofauti kwa ajili ya kusikilizwa dhamana ambazo washtakiwa wameziomba mbele ya mahakama kwa mujibu wa makosa waliotuhumiwa nayo. Mamlaka inaendelea kufuatilia kesi hizi kwa karibu na kushirikiana na ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ili kuona mwisho wake utakuwaje.
Zulkada Hamisi, Pena TV Online.